Bongo Flava, ninarudia, Bongo Flava haijafika international.
Bado haijafika international.
Diamond Platnumz amepenetrate baadhi ya maeneo kimataifa,
Sio Bongo Flava, ila Diamond amepenya sehemu, lakini sio Bongo Flava imepenya,
sio Bongo Flava. Diamond kaenda yeye, ameenda yeye na mziki wa South Africa piano, ameenda yeye na mziki wa Afrobeat wa Nigeria bro, ndio imempeleka, sio Bongo Flava.
ndio imempeleka hiyo.
Nimesema mimi nitafutie wimbo wote wa Bongo Flava ambao umefanya vizuri international. Kipimo mojawapo, Diamond anapoenda nje kufanya show zake, alifanya show Marekani ile Detroit. Ona namna ngoma ambazo alikuwa anacheza pale. Anacheza shoe, hilo ni piano hilo, South Africa original genre ya South Africa. Anafanya African Beauty. Ile ni ukisikiliza ni Afrobeat mle inachezwa mle, yuko na Omarion. Anafanya ngoma zote zile za Waka Waka, yuko pamoja na Rick Ross, sijui kama umeelewa.
Kiroze.
Uliwahi kusikia na perform na waza au nenda kamwambie, ulishawahi kuona Diamond ameenda Nigeria juzi hapa ameenda BK Arena pale Rwanda kuperform Trace Music Award. Ulishamsikia anaimba nenda kamwambie?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Nimekuja kupiga mastori kidogo na mchambuzi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hivi ya mchambuzi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kutoka hapa Bongo FM. Zamani ilikuwa TBC FM, sasa hivi ni Bongo FM. Haja mwenyewe huyu hapa ndani ya PTV Tanzania azungumze kidogo bwana, kitu gani ambacho kinakwamisha wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania kuto kwenda kujaza ama kupiga show kwenye makumbi makubwa pale London, au sio? Oi,
Baba, inakuwaje?
Unyamwezi
Mzuka inaitwa PTV.
Tanzania.
Oe, noma sana. Karibuni sana Bongo FM.
Sawa, hongera sana, naona uchambuzi wako bwana kuhusu game ya muziki wa Bongo Flava, japo naona mnakosolewa sana.
Yeah, of course changamoto hazikosekani na ndo kazi actually. Okay, hakuna kazi ambayo haina changamoto eh?
Sawa sawa.
Ukizingatia sisi sasa hivi tumechagua upande, kuna namna tumekuja na namna nyingine. Kwa hiyo ni staili mpya ambapo haiwezi kuwa rahisi watu kuielewa na kuikubali. Lakini tunachokifanya hatufanyi kwa ajili ya chuki, tunatengeneza na kushape industry ili iendelee kupiga hatua na tuone huu mziki sasa ama hiki kiwanda kinaendelea kuwanufaisha wasanii wa kizazi hiki na kijacho.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umekuwa ukizungumza kwamba wasanii wa Nigeria wamepiga hatua sana kwenye muziki wao, lakini wasanii kutoka Tanzania bado hawajapiga hatua kwenye muziki. Labda kwa tafiti zako na uchambuzi wako umegundua wasanii wa Tanzania wanafeli wapi kwenda international zaidi?
Kwanza big shout out kwa wasanii wote ambao focus yao sio tena Tanzania. Focus yao ni international. International ni wapi? International kaka ni Marekani. International ni Nigeria. International ni South Africa. Hayo ndio mataifa ambayo sisi tunapigana nayo. Na mataifa hayo yamezalisha wasanii wengi ambao wanafanya vizuri huko Marekani, Ulaya na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi pia kuingia kwenye hayo maeneo, mziki wetu kupenetrate kwenye hayo maeneo, manake ni tafsiri sahihi ya kwamba tumeenda international. Hatupaswi kurelax. Hakuna namna yoyote sasa hivi sisi Tanzania ama wasanii wa Tanzania wakajivunia kwamba tumeuteka mziki wa East Africa. Yaani hiyo sio story tena. Vitu huwa vinatokea vikishazoeleka, unatengeneza kitu kingine. Ndo sisi sasa tuna own hii game ya East Africa. Kenya watufikii, Uganda watufikii, Tanzania pia ndo tupo. So what? Haitoshi. Ni lazima tufungue mipaka mingine, tutafute challenge kwenye mataifa mengine. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ukiniuliza wapi wanafeli, zipo sababu nyingi. Sababu mojawapo ni namna ambavyo mziki wetu wa Bongo Flava umekuwa sio biashara kimataifa. Nyumbani tunafanya vizuri, kimataifa mziki hauendi, kwa sababu hata ukiangalia takwimu nyingi za miziki ambayo imefanya poa huko Marekani na maeneo mengine, ama kwenye show nyingi pamoja upete kwenye show nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika, unaona wasanii wana nyimbo zao Zinazofanya vizuri ni nyimbo za genre tofauti na Bongo Flava. Piano unasikia, unasikiza Afropop, unasikia Afrobeat, ndio nyimbo ambazo zinauza. African Beauty ya Diamond iko na Marioo, ndo ngoma ambayo akipanda Detroit na maeneo mengine kwenye matamasha, kwenye majukwaa makubwa anayaperform. Single Again ya Harmonize ya 2023 ndo ngoma ambayo inaimbwa kwenye majukwaa ya kimataifa, ndo ngoma ambayo imempa platform kubwa mpaka Ruger Amini anaweka sauti mle. Sio kama umeelewa? Komasava ndo hiyo, piano hilo linafanya vizuri international. Kwa hiyo Bongo Flava inatudhoofisha kwenye ukuaji wetu wa muziki. Hiyo ni sababu. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana wasanii ambao wanajaribu genre tofauti kuhakikisha soko tunalifikia. Diamond ni one of the best. Anajitahidi sana kwenye upande huo, anapaswa kupewa support ya maana, support ya nguvu. Na nikwambie kitu kimoja, sisi ili tujipime, ili tutambue kwamba sasa hivi tumefika kimataifa, international, huko ambako nimezungumza, Afrika nzima kipimo chake ni hiki. Na inawezekana sio Afrika tu, dunia nzima, kwa sababu ni uwanja, ukumbi ambao unafanyiwa show na wasanii huo kubwa duniani, O2 Arena London.
London.
Alizungumza siku moja Master J hapo, ndugu yangu juzi wamemcrash hapo, pata changamoto, lakini anazungumza vitu muhimu sana. Umefika international wapi? Nigeria kuna Burna Boy, Wizkid, Asake, Davido, Rema, wote hawa baada ya kugundua kwamba kuna harufu ya wao kufika duniani, wamefanya show to Arena, ule ukumbi ambao unaingiza watu 20,000 na wanajaza sold out. Hao wameenda hao. Sasa sisi international huwezi kusema tumefika. Tumefika wapi huko? Mbona sisi hatujioni?
Ngoja. Ina maana kwamba Bongo Flava haijafika international mpaka sasa?
Hamna Bongo Flava ambayo imefika international. Muziki gani wa Bongo Flava ambao unaona unalia kwenye vituo vikubwa vya radio labda ama vya habari duniani? Juzi ngoma ya Abigail Chams pamoja na Harmonize Me Too imewekwa kwenye playlist ya BBC London pale Uingereza, sio?
Hiyo ni for first time.
Ndio mara ya kwanza actually. Lakini vile vile ile sio Bongo Flava. Bongo Flava wameimix, wameiweka sehemu ndogo. Ukisikiliza ukipa sikio ni Afropop bro.
Wamemix vitu mle ndani.
Yes, sasa Afropop by original sio Tanzania. Kwa hiyo mziki wa Tanzania haupo international. Na wenyewe wasanii tayari wameshaweka hiyo notion kwamba sisi tukitaka kufanya vizuri ndani tutafanya Bongo Flava. Tukitaka kwenda international tutafanya piano pamoja na Afrobeat na Afropop. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wameucategorize wenyewe kwamba huu sio mziki wetu sisi wa kutufikisha international. Na leo nilikuwa nazungumza, natoa ushauri, ni muhimu kujaribu vionjo tofauti tofauti vya mziki. Hit sound haingii studio, haitengenezwi kwa kupangwa. Yaani huwa inatokea tu kwamba bwana kuna producer fulani leo ameleta sound hii, ndo watu hiyo hiyo wanaibeba wanaondoka nayo,
Wasanii wa Bongo hao.
wasanii wa Bongo. Kwa hiyo licha ya kufanya hizi piano international genre, lazima tuhakikishe kwamba tunajaribu vionjo vipya kila wakati ambavyo vitazaa mziki utakaotambulisha kimataifa.
Sawa sawa. Ukizungumza kwamba Bongo Flava haijafika international, unakuwa kama unampinga hivi mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kauli yako ambaye alizungumza kwamba Bongo Flava yetu sasa hivi iko international, tuna uwezo wa kushindana sasa hivi na wa Nigeria, wametunyanyasa sana.
Sio kweli. Kama Diamond aliwahi kusema hayo maneno kakosea. Na sikumbuki wapi alizungumza hiyo. Bongo Flava, ninarudia, Bongo Flava haijafika international.
Bado haijafika international.
Diamond Platnumz amepenetrate baadhi ya maeneo kimataifa,
Sio Bongo Flava, ila Diamond amepenya sehemu, lakini sio Bongo Flava imepenya,
sio Bongo Flava. Diamond kaenda yeye, ameenda yeye na mziki wa South Africa piano, ameenda yeye na mziki wa Afrobeat wa Nigeria bro, ndio imempeleka, sio Bongo Flava.
ndio imempeleka hiyo.
Nimesema mimi nitafutie wimbo wote wa Bongo Flava ambao umefanya vizuri international. Kipimo mojawapo, Diamond anapoenda nje kufanya show zake, alifanya show Marekani ile Detroit. Ona namna ngoma ambazo alikuwa anacheza pale. Anacheza shoe Hilo ni piano hilo, South Africa original genre ya South Africa. Anafanya African Beauty. Ile ni ukisikiliza ni Afrobeat mle inachezwa mle, yuko na Omarion. Anafanya ngoma zote zile za Waka Waka, yuko pamoja na Rick Ross.
Kiroze
Sijui kama umeelewa. Uliwahi kusikia na perform na waza au nenda kamwambie? Ulishawahi kuona Diamond ameenda Nigeria juzi hapa ameenda BK Arena pale Rwanda kuperform Trace Music Award. Ulishamsikia anaimba nenda kamwambie?
au ile moyo wangu,
Au moyo wangu? Moyo wangu nenda kamwambie Bongo Flava Zuena, unamsikia Diamond ana perform yuko Mtwara Wasafi Festival.
Hizo ndo za nyumbani nyumbani hizo,
Hizo za nyumbani na zinauza, na yeye mwenyewe aliwahi kusema akasema tunatengeneza Bongo Flava kwa sababu ya nyumbani, tunachanganya na hizi genre zingine za wenzetu ili tuondoke kimataifa, na njia yake kweli imetoa Komasava na remix na Jason Derulo, sio kitu kidogo. Chris Brown anacheza Komasava kwenye TikTok, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Bongo Flava haijafika international. Aliyefika international na baadhi ni Diamond Platnumz. Diamond kupima sasa kwamba mimi nimepenetrate international, aijaze O2 Arena, which is you kwa nini mpaka sasa hivi hajafanya? Me I believe Diamond anajaza O2 Arena.
lakini bado hajaenda.
I believe Diamond, hii clip my brother for you. Appreciate na appreciate unachofanya. Na kumekuwa na hizo kelele, kila mtu mchambuzi anakuambia bana, sisi hatuna msanii wa kimataifa kwa sababu kile kipimo hakijatekelezwa. O2 Arena anatusubiri. Na tulipofikia Komasava Vashu, Magoma na kina Davido na nini, tuna uwezo wa kwenda kujaza. Tusijaze, twende tupige hata robo tatu, tutakuwa tumefanikiwa. I know maneno yatakuwa mengi, lakini tumefanikiwa.
Turudi hapa, ina maana kwamba Tanzania bado hatujampata mwanamuziki international mpaka sasa.
Mwanamuziki international bado, msanii ambaye amefanikiwa kulikaribia soko la kimataifa ndio hiyo international, amelikaribia kufikia soko la kimataifa almost nusu amemaliza, ni Diamond peke yake kwa Tanzania.
Amerikaribia. Huyo ndo ananusa nusa soko international.
Of course nimesema kupima uwezo wa msanii amefika international, alisema Master J, alikuwa yuko sahihi kwenye hilo eneo. Ni lazima ule uwanja au ile arena ambayo wasanii wote wa Afrika wamepita na wewe upite. Hatudogoshi juhudi. Diamond amepambana sana bro, na ni msanii ambaye anapambana kila wakati, na mapambano yake yakiendelea hivyo, hiyo tu arena anaijaza na sold out na watu tena, si ajabu kuliko wasanii wote wa Afrika kwa njia ambayo anaitumia. Lakini kwa sasa hivi amelikaribia soko, hajafika. Kufika ni lazima tuhakikishe tunaona hiyo show inafanyika kama ambavyo Rema wajuzi tu kutoka Mavin Record amejaza watu 20,000, Davido amejaza, Wizkid amejaza, Asha K amejaza.
Okay, ina maana kwamba mpaka sasa hivi Diamond hajanusa level za Burna Boy.
Wako hivi kama sijui wananiona wako hivi wanakimbizana.
Yaani wanachuana, wanakuona hapo, wanakimbizana.
Diamond ni msanii ambaye tayari dunia inamfahamu asilimia kubwa ya watu, lakini obvious Burna Boy amefanya mambo mengi makubwa kwenye game duniani kutoka Afrika na yanaonekana. Kwa hiyo hakuna haja ya kumdanganya mtu, hakuna haja. Burna Boy amefanya vitu vikubwa na ndo ukubwa wenyewe, kwa sababu sasa hivi Burna Boy level aliyofikia anamkalisha Davido, anamkalisha Wizkid, yani ndo wakati wake, yeye yuko hapo kwenye hiyo lane, msanii mkubwa aliyotokea Afrika anayefanya vizuri duniani. Juzi Boston pale wamempa tarehe rasmi ya kukumbukwa kwa Burna Boy. Can you imagine?
Boston hiyo
Burna Boy ana tuzo za Grammy which is wasanii wengi hawana. Sijui kama umeelewa kaka.
nakupata.
Yes, kwa hiyo huwezi kumpima Burna Boy na wasanii wengi wa Afrika.
Yaani huko Burna Boy kavuka,
Amevuka, yuko mbali. Juzi amefanya show Kenya, kaja na sound, kabeba kila kitu kutoka Nigeria.
ilikuwa ni full package hiyo.
Kila kitu kutoka Nigeria. Kwa hiyo still tuna safari ya watu mbalimbali kujifunza kutoka kwake, wasanii mbalimbali, na sio dhambi.
Okay.
Yani mtu akifanikiwa unasema amefanikiwa.
We have a number one artist in Tanzania, Diamond Platnumz yuko hapo na anafanya vizuri sana. And I believe kwa speed yake atakuja kuwa msanii namba moja Afrika kama ambavyo Burnaboy yupo kwa sasa hivi. So ni issue ya muda kwa sababu juhudi zake pia tunaziona.
Kwa hiyo Diamond kuna uwezekano wa kuja kuwa msanii namba moja Afrika.
Ah, hiyo obvious. Kwa Afrika, tena kwa Afrika haina miaka mingi. Brother, kwa Afrika haina miaka mingi. Juzi Diamond ameenda kufanya show pale Ghana. Hizo ndo dalili sasa.
Kwa bilionea yule.
Hizo ndo dalili. Au mnataka muone dalili gani? Diamond kalipwa dola ngapi? Okay, bilioni 1 na point six.
Ile dola 600,000.
Laki sita, dola 600,000. Ni bilioni 1.6. Davido analipwa bilioni 1.35, kitu cha namna hiyo.
Kwamba Diamond alimpita Davido kwenye malipo.
Amempita. Kwa hiyo sasa hizo ndo harufu za huyo msanii kufanikiwa. Huwezi kusema huyo msanii mdogo.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.